Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ameweza kuandika bonge la ujumbe bwana kwenye akaunti yake ya Instagram na ni kuhusiana na Mungu. Sasa hivi inavyoonekana, Zari kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo anavyoacha yale mambo mengine mengi mengi,
Okay. Yale mambo ya ajabu ajabu ambayo yalikuwa kidogo.
anakuwa ni caption zake ni za Mungu tu.
Jambo zuri pia kwa sababu tunaishi mara moja.
Jambo zuri. Umri unaenda na hatufahamu siku ni lini, kwa sababu anasema kwamba ishini kwa kuniabudu mimi, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Sawa. Kwa muda wote unaweza ukatembea ukasema hapa niko salama, unatembea unafika hapo hapa ajali. Kuna sababu kuna majali leo, kuna majali mengi sana zidi kutoka kila siku nasikia tu ajali ajali ajali. Kwa ajali ni nyingi sana sasa hivi, kwa hiyo unajikuta hata wale uko kwenye gari.
Yaani jana bwana, nilikuwa naona Instagram kule Geita kuna ajali moja hivi imetokea, gari tatu zimegongana.
Yep.
Lakini kwa taarifa za haraka haraka nasema hakufa hata moja.
Yeah.
Watu wakasema aisee, huu mwaka kama ajali zimekuwa nyingi sana.
Mwisho wa mwaka mara nyingi waga wanaiki kwamba kuna changamoto sana. Yaani kusema ni kuelekea mwisho wa mwaka, kumaliza mwaka inakuwaga ni kazi sana.
Mwisho.
Inakuwaga ni yani wanasemaga mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kisha unashukuru Mungu sana. Kwa mwisho wa mwaka hapa katikati hapa ni mambo yanakuwaga mseleleko tu kwenye mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 wa burudani.
Kwa hapo katikati hapana shida.
Lakini tunapoelekea kufikia kwenye mwisho wa mwaka, kufunga mwaka, mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kuomba sana Mungu, tuongeze juhudi katika maombi kwa sababu mambo mengi yanakuwaga nasi kwamba hivi nilikuwa ni mwisho, nilikuwa nimebakiza siku ngapi amalize mwaka. Kwa hiyo ndo kwaga hivyo, yani mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini kikubwa ni kuomba Mungu.
Ya, kikubwa ni kumuomba Mungu jamani. Zari kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika kwamba asante Mungu kwa mema yote unaonifanyia mimi. Asante Mungu kwa rehema zako zote. Asante Mungu kwa upendo. Asante Mungu kwa amani. Asante Mungu kwa peace au power. Amani ni peace, eh?
Yep.
Asante Mungu kwa nguvu. Asante Mungu kwa ulinzi wako. Asante Mungu kwa kuniongoza. Asante Mungu kwa rehema. Anasema asante Mungu kwa nguvu unazonipa. Asante Mungu kwa ulinzi wako. Anasema Baba, wewe ni baba wa wote. Anasema asante sana kwa yote uliyotenda kwangu kwenye maisha yangu. Anasema mimi nakupenda na siku zote nitakuinua in Jesus name, au katika jina la Yesu. Amen.
Zari the Boss Lady.
Huyo ni Zari the Boss Lady.
Safi sana. Sasa hivi ni mtu ambaye anakumbuka yani. Kwa sasa hivi kidogo tu kila siku anakuwa anaweka ujumbe wa Mungu. Kitu kizuri sana, anafanya vizuri sana na Mungu hakika atamlinda.
Alafu akaja tena akaandika ujumbe mwingine anasema believe in what you pray for.
Yep. Kweli unapoomba basi uwe na imani ya kile kitu kitokea. Lakini ukiwa na si kweli nitafanikiwa.
Unaomba kama unapiga story.
Unaomba, yani unajua unapoomba kabisa amini kabisa kwamba hiki ninachokiomba kienda kufanyika kutokea. Na Mungu anatuambia hiyo ndo kipimo cha imani. Sio unakuwa unaomba kitu alafu sasa sidhani, lakini yani wewe mwenyewe uamini kile kitu. Kwa hiyo ukiomba kwa kumaanisha, alafu kama kwamba naomba hivi, Mungu nisaidie hiki nachokihisi kiishe kuanzia sasa hivi. Kwa imani kabisa, akijai kushindikana kitu chochote. Kwa hiyo Mungu akwambia tuombe kwa imani.
Kwa sababu anasema kwamba binadamu tuna uhaba wa imani. Anasema laiti kama tungekuwa na imani kidogo kama punja nini?
Kama punje chembe ya haradani.
Punja haradani sijui.
Haradani.
Anasema mngekuwa na uwezo wa kuhamisha milima.
Ungekuwa na imani kama punje ya haradani. Unaona?
Kwa wale wote ambao tunasikiaga manabii waliokuwa wana imani hatari, walikuwa ni, yani kwa Mungu ni kapunje kidogo.
Yani wale wana manabii unakuta walikuwa na imani, sema wale watu sasa ambao sisi tulikuwa tunafundishwa sasa ni sisi watazamaji. Unajua kuna wale manabii unakuta ametumwa yule unakuta na ndio maana alikuwa anaongea wanaoteshwa vitu ambavyo vinakuja kutokea mbele, anakuja na anatuambia. Kwa hiyo imani sisi sasa ambao tuliobakia imani yetu ni haba sana.
Ndo haba.
Hatuna imani. Unajua imani chembe ya haradani yani kama vile kakipande kaulezi yani kaulezi ukakata unajua ule ulezi yani kale kapunje kamoja ukakata yani kachembe ka haradani kadogo sana, sema nikiwa na imani ya hivi tunaweza kuhamisha mlima huu, mlima na uhamie sehemu fulani. Kwa hiyo lakini hizo hatuna. Zari the Boss Lady sana, ila kikubwa tu ni kuomba Mungu sana.
Imani ni ngumu. Yeah.
Kwa sababu siku za mwisho ndio hizi zinakaribia. Anasema Bwana, siku za mwisho zikifika mtaona dalili. Vitabu vitakatifu vinasema machafuko yatakuwa ni mengi, vita.
Okay.
Wanasema kwamba vita ya tatu ya dunia ikitokea ndio mwisho wa dunia.
Amna. Vita tatu? Hapana. Kwa maandiko hayasemi hivyo kwamba itatokea vita tatu ya dunia. Haijasema hivyo. Sema tu ni kwamba taifa moja litatoka kwenda kupigana taifa jingine. Kwa kama sisi tunavyoonaga, unasikia kuna ugomvi sehemu fulani hivyo, yani labda ndio itakuwa vita hiyo labda tatu sasa, yani lakini taifa moja litatoka litaenda kupigana vita.
Ndio nakwambia vita ya tatu ikitokea ndio mwisho wa dunia.
Lakini sasa mimi kwenye Biblia hajaandika kwamba vita ya tatu ya dunia itakapotokea vita ya tatu ya dunia itakuwa ndio mwisho wa dunia. Wenyewe tumeweza kwamba taifa moja itaenda kupigana na taifa jingine, labda ndio itakuwa ndio hiyo.
Sasa mbona kila siku aga natokaga naenda kupiga si nani?
Si ndio dalili hizo? Yani mkiona hivyo sasa unajua ndio viashiria vya mwisho, na hapo sasa jua itakapotokea magharibi kwenda mashariki ndio siku ya hukumu yenyewe. Sasa hapo mkae tayari. Hiyo kwa hiyo itabadilika gani?
Ngoma inajichange.
Jua itatoka magharibi kwenda mashariki. Kwa sababu ndio jua tayari hakuna tena swali ya mtume.
Hiyo ukisoma maandiko matakatifu kwa kuamini unaweza ukabadilika eti.
Kwa hiyo hujabadilika, huamini kumbe?
Yaani sinaona sana kwamba ukisoma maandiko matakatifu kwa kuamini dhambi zote unaacha.
Ya, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna
Unastuka.
zile dalili ambazo huwa unasoma sana kwamba je, zitakuwa ni dalili zipi Bwana kujua kwamba utakuwa ni ujio wako mara ya pili? Pale zile dalili zile mtakapoona hivi, pale nikisemaga paka sema hapa ndo sasa tulie kwanza.
Kila kitu unakiona.
Unasema kama mbona kama vile vishaanza kutokea vingi sana. Watu watapenda pesa kuliko kupenda nini? Watu kuangalia kweli si mtu anapenda pesa kuliko kupenda hata ndugu, kuliko hata ndugu yake.
Mwingine na nani anasema kwamba watajipenda wenyewe
Kuliko kumpenda Mungu, Bwana Mungu wao.
ndio sajili zile.
Sasa hivi yani mtu anatamani ajitengeneze yeye, anajisamini yeye, yani haoni hata kuna watu ambao yani unajua zile sema tu ndio hivyo. Mungu aendelee tukusaidia. Tutafika tu huko tunakotaka kufika.
Ya, bwana, huyo ni Zari's Boss Lady, lakini pia kaweza kuposti video nyingine ambayo inaonyesha akinywa kofi.
Kahawa.
Napenda sana kahawa.
Yupo vizuri mdada. Smart kazi, siku za kazi nini?
Kahawa inakupa nguvu.
Ashafika ofisini kwake nini, lazima atumie kahawa kidogo.
Kahawa kidogo.
Sio asubuhi unajidunga uji na chai. Mtu anakunywa uji, anakunywa chai, anakunywa mandazi, vitumbua, yani viazi, miogo, tumbo.
Anaona kazini anafika na sinzia.
Yani nafika ni kizunguzungu, sasa nimechoka choka, yani sijisikia vibaya, kumbe umekula sana. Kwa kwenda kiasi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.